Oya Skangaga. Vipi askari wangu? Kama kawaida. Oya vipi Machule?
Moja.
Eh, usio.
Au nyama mwanangu hapa kijiweni hata leo sipaelewi, pamepoa kishenzi yani sijui kwa vile yani sielewi, unaelewa? Au nitembezee kwanza hebu hata shada mwanangu.
Nini shida msela wangu? Mimi nimetoka huko nimejikoki mwanangu midude kama hii nini nimekuja nikusambazie mwanangu afu unaniambia tena leo wewe yani uelewi yani. Nini shida zaidi? Yaani mimi nimetoka huko mwanangu, yani kiskanga gani nimejikoki kinoma noma. Leo wanangu ile tukale bata na tufurahie.
Huyu jamaa simuelewi, tumekaa tu hapa lakini ana mawazo sana, afu sasa sielewi mawazo gani anayo mshikaji.
Afu mwanangu yani kumbe mwanangu yani pigo zote unazoniambia mwanangu hapa ndo ile anahuzunika. Oya msela niambie kwanza nini zaidi hapa?
Ah, mwanangu mimi na kipengele kinoma yani. Lakini kinanisiki kwenye kichwa changu mwanangu, sielewi kabisa yani.
Ah, yani mwanangu wewe kipengele gani ambacho yani mpaka kinakufanya wewe yani kuhuzunika yani kama hivyo? Oya mwanangu kwanza leo mazingira leo vipi? Umeona mimi nimekuja na kiberiti hapa, nimekuja na chiga hapa nimewasha eti wewe una huzuni. Huzuni gani mwanangu?
Kile gani hicho unacho ambapo afu hutaki hata kubonga mbele ya wauni, tuko hapa alafu unakaa una stress kibao usemi. Vipi mshikaji?
Ah, da mwanangu. Kipengele kikubwa sana mwanangu. Nasikitika sana kichwani kwangu mwanangu yani. Hivi nitoe mfano kwako msela wangu, sawa? Ikitokea dem, sawa? Dem mwanangu nakutana naye barabarani nakwambia kwamba mwanangu wewe, yani dem anakuambia kwamba nakupenda wewe, yani kichwa chako unafikiriaje mwanangu? Dem anakuambia kwamba nakupenda, sio mtongoze wewe, yani kwamba anakupenda yeye. Hivi inakuja kwenye akili mwanangu?
Sasa wewe demu gani ambaye anayekupa mambo kama haya muuni wangu? Eh? Huyo demu gani anayekuchanganya wewe akili mwanangu? Kwanza amekwambia nini?
Huwezi amini juzi mwanangu. Dem kanifuata hapa ananiambia kwa ananieleza masuala ya mapenzi kwamba ananipenda mwanangu. Alafu anatoa na machozi mbele yangu kilio. Dem kilio. Alafu huwezi kuamini sasa dem so yani dem kama sio dem, dada kama sio dada, yani ni mshangazi kiufupi mwanangu. Hata kama ni wewe mwanangu, ufikiri mwanangu hicho kitu wewe. Lazima ukiwaze kichwani mwanangu. Tangu nizaliwe sijawahi kutokewa na kitu kama hicho. Eh? Tangu nizaliwe, tangu kwa mama yangu, yani kwa mama yangu mpaka umri kama unatongoza tu.
Yaani mimi nikajua utaongea kitu cha maana, unakuja kusema kuhusu masuala ya mademu tena. Huyo demu ni yupi kwanza?
Yaani mdogo wangu kumbe ndo hicho yani kinachokuumiza, yani ingekuwa mimi ndo bahati kama hiyo mdogo wangu, yani ilikuwa ni unyama. Si unajua mimi kakako ndo Skangaga msela. Ila wewe uwezi, mimi ningeshampa ndonga si huyo. Huyo kwangu mimi. Ah wewe. Wewe si mshamba wa wapi? Unafikiri chule? Hey, yeah, mimi ni umu tu. Mimi ni umu tu. Wewe unashangaa kuambiwa kupendwa wewe vipi wewe ukiambiwa kupendwa pendwa?
Ado babake. Oya. Onge.
Mwanangu, muda wote nimekaa, kumbe nyinyi washamba wote. Najua kwamba mnanishauri kitu fulani cha kunifanya nipate moyo kidogo. Mnaweza kunitia hata kuingia hata kwenye tundu la, yani kwenye shimo ambayo siwezi kutoka kabisa mimi mwanangu. Eh? Kumbe nyinyi hamna akili wanangu nyie. Eh? Ganja nyingi na wanahudumia ganja nyingi, lakini mwanangu sasa mnaniona mimi. Eh? Hivi mwanangu wewe, kimfano wewe mwanangu dongo wewe, sawa? Au fikiri mwanangu demu yani mtu anakutongoza mwanangu, mwanamke anakutongoza, wewe fikiri hicho kitu mwanangu. Eh? Ufikiri mwanamke anakutongoza eh? Hujui kuna siku na manne, siku na matatu kwamba kuna ukimwi, kuna nini mwanangu, wewe ufikiri mwanangu hicho kitu wewe. Eh? Mshangazi kama wewe mwanangu ogopi wewe. Eh? Mbaya zaidi kinalia, yani kinalia kinatoka kanapiga mpaka magoti hapa, machozi hapa, yani huwezi kuamini. Eh? Kwa kweli nimegundua leo wanangu nyie. Sio watu wa, yani sio watu wa kunishauri vitu kama hivyo nyie. Alafu ni watu ambao nishagundua sasa hivi nyie. Nitakaa na nyie mbali sana nyie. Ni watu wabaya sana kwenye maisha yangu sasa hivi nyie.
Yangu ni mshamba kinyama yani. Yani wewe msela sio msela sasa hivi. Yani mwanamke ndo anakuchanganya wewe mwanangu, eti mimi mbona mimi bahati kama hizo na ndo nilikwambia nazipenda hizo. Mimi ni hapa tu. Yani nakwambia ukweli mwanangu, mimi sikufichi. Yani mimi nilikuwa na wewe mjanja mwanangu, kumbe msela mwenyewe kachu. Ngoja kwanza hata niwashe hata mazingira.
Sikiliza, we mwanangu wewe. Umezingua mwanangu. Nakwambia kwa unazingua kinoma yani mwanangu. Nipe kitu ambacho cha kunishauri cha kwamba yani kwenye matumaini ya yenye matumaini ndani ya moyo wangu mwanangu. Sio kuniambia kitu kama hicho mwanangu. Sio unaelewa? Unanisoma lakini ninachokwambia lakini wewe.
Hi?
Wewe msema mimi unanichukuliaje yani? Yaani umetugia mwenyewe kodi zako za kishamba shamba hapa alafu dakika ya mwisho unatuletea si biashara za uchoko hizo. Hiyo si uchokozi huo. Huo ni uchokozi.
Hivi amjui nimetoa wapi nyie? Nimewatoa wapi nyie? Nimewakaribisha mimi kilingeni na nimewafundisha uhuni mimi mwenyewe, sawa? Kwa mleta uhuni mwanangu. Kwa mwanangu sasa unajikuta msela mwanangu wewe.
Unasemaje? Kwani nitakuzimia fegi mwanangu, nitakuzimia fegi ujue, nitakuzimia.
Wewe. Tulia mwanangu, tulia.
Wewe mwanangu nitakuzimia fegi ujue. Nichukulie mimi mshamba, nitakuzimia fegi ujue, nitakuzimia fegi ujue. Huo usalamavi ujue, mimi sikumind wala nini.
Tulia na wewe nakuzimu.
Wewe unazingua mwanangu, unazingua.
Kama umeshamchokoza nyuki mwanangu, basi mwanangu wewe. Mwanangu wewe, mimi na wewe mguu wangu mguu wako, sawa? Sasa hivi mwanangu wewe nakunyonya mate mwanangu.
Unazingua sana ujue, sema nini ndio hivyo yani mwanangu unazingua wewe mwanetu wewe. Sema ni da.
Wasikiliza mwanangu. Wewe kwangu ni mchumba tu, wewe ni mchumba, unajua mchumba? Yaani wewe mchumba, nakwambia wewe mchumba tu mwanangu. Mwanangu wewe.
Yaani wewe, yaani mimi nitakuzimia hata fegi kama vipi?
Oya.
Yaani wewe unanichukuliaje? Unanichukulia mtoto wa mama sana ninavyocheka cheka nini au sio?
Sasa mwanangu wewe vipi wewe? Unanichukuliaje wewe? Wewe niachie kwanza mwanangu.
Msigombane basi wanangu, msigombane.
Baridi mwanangu.
Mimi si ndo brigade ya Nunda, ndo Dazi Nunda. Ndo wenyewe mtaa mwanangu. Umechokoza nyuki mwanangu.
Mbwai mbwai tu na kama noma na iwe noma kwa sababu mimi mwenyewe ushanichosha. Wewe biashara gani hizo mtoto anakwambia kabisa mazingira. Alafu wewe dakika ya mwisho unakuja kulemba lemba eti oh mimi naomba ushauri. Mimi naomba aniletea mimi hizo bahati uone kama sijampelekea ndonga si wewe bwege kweli rafiki yangu. Oya twenzetu achana naye bwege tu mmoja huyu.
Oya, baridi kama ushaamua hivyo yenyewe.
Unapendwa afu upendeki bwana.
Boya tu nyie. Kweli unaweza kuwa na marafiki lakini yani ni kitu ambacho yani ukawa na marafiki lakini wanafiki tu. Unajua ni watu wa amani sana hawa jamaa. Kwa se yani wa jamaa vipi hawa? Siwaelewi. Baridi kama vipi baridi tutakutana huko.
Karibu binti.
Vipi kuhusu swala langu?
Swala lako bwana nimelifanyia kazi, japo sijafanikiwa kutokana na mazingira niliyomkuta nayo jamaa. Alikuwa yuko sawa kabisa kama unavyomjua ndugu yetu.
Wewe unachukulia masiara sana, si ndio? Kumbuka yule jamaa nampenda. Isitoshe ushakula hela zangu nyingi sana. Kwani shida ni nini? Au shida ni pesa? Sasa nakuongezea pesa nyingine. Ole wako, kazi yangu usiifanye. Hatutaelewana. Utanijua vizuri mimi ni nani. Naona unaniletea mchezo. Mimi nakuongezea pesa. Na ole wako ufanye makosa tena. Hii hapa pesa nyingine. Ole wako, utajuta kuzaliwa.
Hapo kazi imeisha ndugu yangu. Hapo nitaacha bidhaa zangu zote nikafuatie swala lako ndugu yangu. Hapo yani hapa imekwisha. Wewe jamaa na mudu jamaa.
Nahisi umenielewa. Hizo ni pesa, sio maneno hayo. Hiyo ni pesa. Sasa ole wako, kazi yangu usiifanye kama inavyotakiwa. Sura hii utaiona nyingine kabisa, ila jitahidi kesho nipate jibu langu. Tena jibu nilipate mapema. Endapo utafanya kazi yangu vizuri, nitakuongezea mara tatu ya hiyo pesa niliyokupa.
Sorry dada yangu, naomba tu nisamehe kwa kuchelewesha kufanya mambo yako. Samahani sana lakini nakuahidi raundi hii usijali tu, mambo yatakaa sawa. Samahani sana ndugu yangu.
Basi sawa, mimi nakutegemea sana. Jitahidi.
Poa dada yangu.
Sawa?
Usiwaze.
Haina noma.
Brother, nataka nikueleze kitu fulani hivi kinaniandama kwenye kichwa changu.
Ndio.
Hivi ikitokea wewe mwanamke amekupenda, yani amekupenda wewe mwanaume, hujampenda yeye yani, lakini yeye anakupenda. Afu cha ajabu brother, yani ananipenda mpaka yani kiasi kwamba sijawahi kuona upendo wa namna hiyo. Sijui ni kweli au ni uongo, sielewi. Sasa nikaona kwamba bora nje nikueleze wewe ndugu yangu, angalau nitapata kitu chochote kutoka kwako yani. Inanisikitisha sana.
Unajua kitu ulichokiongea kinasikitisha sana. Kutokea tu haraka haraka mwanamke atokee kwamba eti analialia eti anakupenda, huo ni uongo. Lazima kwanza uangalie desturi. Unajua sisi desturi zetu za Afrika ni ngumu sana mwanamke kuchukua haraka haraka tu distance ya kukwambia kwamba anakupenda. Lazima kuna moment fulani inabidi akuoneshe, sawa, lakini sio eti haraka haraka tu anakupenda.
Kiukweli brother, kidogo ushauri wako umenipa matumaini kidogo, yani na furaha kidogo. Kwa sababu ukiangalia yani mwanamke si kwa mwanaume, kimfano amekutokea amekutongoza, utamwazia mambo mengi sana. Utamwazia ni malaya, Au ni mtu ambaye yani sielewi. Yaani utawaza mambo mengi sana ambayo majibu maswali ambayo hana majibu kabisa yani. Umeona? Ndio maana nikaamua kuja kwako. Ushauri kidogo umenipa moyo kidogo.
Kwa sisi wanaume, sawa, mwanamke akikupenda, yani ukishajua kabisa mwanamke kakupenda, hapo sasa ndo inabidi utulize akili, umchunguze ni kweli anakupenda au alikuwa anakuigizia tu. Kuna wengine wanawake asilimia kubwa wanapenda kukuangalia sura. Kuna wengine wanaangalia utanashati wako, kuna wengine wanaangalia jinsi ya ulivyo, wengine wanaangalia kama una pesa, sijui unaelewa. So kila mtu anakuja tu kwenye maisha yako kwamba ana lengo zuri na wewe. Wanawake hawa huwa wana mambo mengi. Kingine, kuwa makini sana, sababu wanasema kichwa chako ndo serikali yako. Usiamini tu haraka haraka mwanamke ametokea kulialia katika macho yako ukafikiri kwamba anakupenda. Sijui unaelewa? Kuwa nao makini sana, sio watu wazuri. Nenda nao taratibu, umchunguze, je, ni kweli au kuna vitu fulani ameona kwako anavitaka yani.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa ushauri wako. Na nitafanyia kazi. Ila naomba nikuache, kuna kazi naenda kuifanya hapo nyumbani mara moja.
Sawa sawa ndugu yangu.
Ndugu yangu yani dua sana.
Haina noma, haina noma. Lakini inabidi uangalie, sio ukurupuke tu.
Pamoja sana kaka.
Unajua wana wanawake she. Sawa sawa.
Pamoja sana kaka.
Poa poa kaka.
Sawa, vipi?
Safi vipi?
Upi?
Nipo.
Mbona
Huonekani shoga yangu. Hata sikuoni. Kila nikitafuta wapi? Mchezo wa watu umechukua ulivyokula. Nduki. Umeweza alikuwa mtoto wa mjini shoga. Hata wewe. Niambie nini shida?
matatizo wenzio. Na mama Kijumba nilimpigia simu apokee simu yangu. Nilikuta message kaniambia umekula hela za watu hutaki kurudisha, lakini nimwambia mwenzio nilikuwa naumwa, nitalipa hizo hela.
Yaani nyie watu wa mjini. Ukishachukua mchezo tu matatizo yanaanza. Kuumwa, kuumwa utaumwa wewe, kodi ya nyumba utadaiwa wewe, kila kitu wewe. Ndugu yangu, hela ya mtu haiendi bure ujue. Yaani wewe kuumwa kufanya nini? Matatizo yako yeye yanamhusu nini mdada wa watu ambaye ameshatoka? Dada watu yuko innocent, anatoa kila siku, kila siku ni mwaminifu. Wewe ulivyochukua hela, oh, umeanza na kuumwa, umeanza sijui nini, umeanza na kodi unadaiwa. Acheni usanii jamani, vitu vya watu. Shauri yako. Mimi nakupenda, ndio maana nakwambia. Mimi nakutakia mema tu.
Kwa hiyo umeamua kunisemea hapa njiani, nashindwa kuja kwangu kweli kunielezea yanayoendelea huko. Mimi anampigia simu apokee, sio anadai shilingi ngapi hata sielewi.
Yaani wewe umepiga simu apokee eti? Makubwa. Yaani mara ya kwanza ulikuwa unapajua, unajua na kuleta hela ya mchezo. Ulivyopokea upajui. Mama mjomba unajua amekuja kwako mara ngapi? Amesoma hiyo alama ya pazia. Amesoma yani pazia lina rangi gani? Kila siku haupo, haupo. Haya, kama mjomba hajakukuta mimi nitakukuta. Mimi nimeona kuchana hapa hapa. Nilipokuonea. Nakupa makavu yako, mabango yako ubebe.
Kuelewa, nitajitahidi, lakini wiki hii nimpelekee hela zake, maana sina hata maana hela za watu.
Kuna kitu nataka nikwambie. Shoga yangu. Kuna huyo mwanamke, yule ndugu yako yule. Anamfuatilia mdogo wangu. Mdogo wangu bado mdogo. Eti anadai anampenda. Haya mapenzi gani haya ya kwanza kutafuta Serengeti boy? Yaani isitoshe yule mdogo wangu si tu kwamba bado ni mdogo, ila ana mchumba wake, saizi yake. Huyo ndugu yako ambaye anang'ang'ania nakupenda nakupenda, atampa nini sasa ambacho anang'ang'ania? Kama sio kutaka tu kuharibu watoto wa watu jamani. Hebu ongea na ndugu yako. Hii sio sawa.
Ishia hapo hapo. Mimi nikajua naongea kitu cha maana, wewe unajuaje kama yeye mdogo? Anaofanya mambo yote hayo wewe unajua. Labda akamtaka mwenyewe. Unajua nini anachofanya ndugu yako?
Mdogo wako wewe ndo anamtaka ndugu yangu mimi. Na yule bado ni mdogo. Anataka nini kwa yule kijana mdogo jamani? Kuna wanaume wangapi huko? Anashindwa kuwa nao aje kuwa na huyo mtoto mdogo? Au kutaka tu kuharibiana jamani? Mimi sijapenda kweli. This is not fair. Really not fair. Kwa nini anafanya hivi?
Naona sasa hivi nataka kuharibu hali ya hewa hapa sasa hivi. Mimi naondoka. Naona sasa hivi unaleta maneno yake ya kijinga kijinga kwa yeye.
Ah, mchumba. Mambo?
Haya, wewe mwanaume, kila siku unanizungusha unanizungusha huku, unataka nifanyeje? Nataka niishi na wewe. Kama unipendi niambie, nipite kushoto.
Wewe. Sio kwamba nashindwa jinsi ya kuchukua, ila ni kwamba kuna mambo ambayo nayaseti yakae sawa kwenye maisha yangu, sawa? Yaani sio kwamba nataka nikuchukue tu nikuwe mkubwa kubwa. Sitaki uje uteseke kwangu, sawa? Nataka tuishi maisha mazuri, tufurahie kidogo angalau mpenzi wangu, sawa? Sawa mchumba?
Nakuvumilia ndani ya wiki 4. Ukishindwa kucheza kwenye hiyo character, utanisikia kwenye bomba. Usishangae rafiki yako ukamwambia shemeji ya jambo,